Asante, moja kwa moja tuende katika viwanjani. Akicheza kwa mara ya kwanza kama nahodha kamili wa klabu ya Simba, John Raphael Bocco jioni ya leo ameifungia timu yake mabao mawili na kuisaidia kupata pointi tatu muhimu zilizoirejesha kileleni mwa msimamo wa ligi baada ya kuondolewa na Azam FC hapo jana. Mchezo huo ulishuhudia Masud Juma Irambona akisimamia benchi la ufundi kwa mara ya kwanza. Ulienda mapumziko matokeo yakiwa ni suluhu bin suluhu, na ndipo Bocco akabadilisha matokeo katika kipindi cha pili.
Mina kona ndani kule, nafasi! John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anatumia kimo chake maridadi kabisa, kona ya Shiza Ramadhani Kichuya kuiweka Simba mbele. Na Ngwanda sijaona, imeona, naiona, naiona, naiona. Mzamiru Yassin mbele kule kumtafuta, nafasi nyingine kwa Moses Chitando, anachelewa John Raphael Bocco, Johnny, bao la pili, Johnny, Johnny, yes baba, beating again Ndanda, yes baba, anafunga bao la pili John
Na mchezo huo John Bocco na Mrisho Ngassa ambao walikuwa wakitumikia Ndanda FC, yani Mrisho Ngassa kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo akitokea Mbeya City, aliongea na Musa Kawamba kuhusiana na dakika 90 za uwanjani.
Kikubwa tunaangalia nini kilichokuwa mbele yetu kwa mchezo unaokuja, tuweze kupambana, tuweze kufikia malengo katika msimu huu.
Na swala zima la kuwania kiatu cha ufungaji bora, mabao haya nimekuuliza hapo awali, yanakurejesha kule ama ile kiu ya kufunga hata hat-trick leo haikuwepo?
Mimi nachotaka timu yangu kwanza ishinde na nguvu nyingi nazozifanya ili tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiki alichonifanyia, kwa hiyo nitajituma zaidi niweze kufikia malengo kwa msimu huu.
Tumeweza kutengeneza nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili tulivyokuja tumeshindwa kulinda magoli, kwa hiyo tumeweza kupoteza.
Naam, na Ndanda haipo katika nafasi nzuri sana ukiangalia kwenye msimamo, ipo katika ile relegation zone, naweza nikasema ni moja kati ya timu ambazo zipo kwenye pointi zile za kushuka daraja. Ujio wako na uzoefu wako unawaahidi nini mashabiki wa Ndanda? Mnaweza mkanusurika na dhahma hiyo?
Kushuka timu haiwezi, tutaweza kupata nafasi ya 5 kwa sababu ligi bado hata hajafika mzunguko wa kwanza hujaisha. Kwa hiyo mechi bado ziko nyingi, kwa hiyo tunaweza kujipanga na tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Tukisalia bado huko Mtwara, kivutio kikubwa kwenye mchezo huo kilikuwa ni msanii wa kundi la Wasafi Classic Harmonize ambaye aliongoza hamasa kwa timu yake ya nyumbani Ndanda FC japo imekula mweleka.
Harmonize yuko uwanjani, mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, akiwa anawakilisha mkoa wa Mtwara, ni mwenyeji wa huku, ameunga nguvu na bench la mashabiki wa Ndanda kushangilia timu ya Ndanda FC. John Tibar George anawekwa chini, wala hajapata shida. Harmonize huyo, namuona akirindima naye na goma lake hilo. Ni fundi, kwa ambao wafahamu, ni fundi kweli kweli kwa kusakata mabuzuki haya.
Lakini mapema kabla ya hapo, Lipuli FC wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa walikubali kichapo bao 1-0 kutoka kwa mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1998 Tanzania Prisons.
Unajibiwa tena kwa jaza mpira sasa, unajibiwa tena kwa kichwa, unarejeshwa, anapita vizuri, hatari ya Misri anacheza mpira kule, hatari, gol! Tanzania Prisons kama tulivyosema ni moja kati ya timu ambayo haitabiriki wala haihitaji kuwa inapata matokeo ikiwa wapi, na hiyo ndio staili ya wajelajela kama ambavyo unavyoweza kuona.
Tanzania Prisons yao mabingwa wa mwaka 1999 wakichomoza na ushindi na kuweka presha katika msimamo wa ligi. Katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, mabingwa wa ligi kuu mwaka 1999 na 2000 Mtibwa Sugar wameendeleza presha kwa vinara Simba na Azam FC baada ya kuwafunga Majimaji kutoka Songea mkoani Ruvuma kwa mabao 2-1. Mabao ya Mtibwa yamefungwa na Rifat Hamisi na Hasani Dilunga, huku lile la Majimaji likifungwa na Jafar Mohamed, ikiwa ni mchezo ambao umechezwa kule Manungu Turiani. Ligi hiyo itaendelea tena muda mfupi kabla ya mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Afrika kushuka dimbani kwa kabili wenyeji wao Mbao FC kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Makocha wa timu hizo wametunishiana misuli na kila upande ukitoa ahadi nono ya ushindi kwa mashabiki wake. Azam Sports mapema asubuhi ya leo ilishuhudia mazoezi ya mwisho ya klabu ya Yanga kwenye dimba la CCM Kirumba, baadaye kwenye uwanja wa chuo cha ualimu Butimba, maskani ya Mbao FC, na kuendeleza katika kujiandaa kwa mchezo huo ambao kila mmoja ana matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Sisi tumeandaa timu yetu kwa ajili ya kuja kupambana ili Mungu kesho, kama nilivyosema, Mungu kesho aamshe vizuri, Mungu tumuombe Mungu aamshe vijana kesho vizuri, wawe na afya njema ili yale ambayo tumewaagiza waje wayatimize na tupate ushindi.
Kikubwa sisi ni kwamba kila mechi kwetu kama fainali, yani kuelekea kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kupambana kwenye kila mechi na kupata pointi tatu. Kwa hiyo nguvu ambayo tunaitumia kucheza na Mbao Dar es Salaam ndio nguvu ambayo tutatumia kucheza na Mbao katika uwanja CCM Kirumba. Kikubwa ni kupambana, wachezaji wetu watajituma, naamini na mbinu za mwalimu ambazo wameshawapa, na tumeshaangalia video nyingi za Mbao, tushajua tunapokosea wapi na tatizo letu liko wapi. Kwa hiyo naamini tumejipanga vizuri kuja kuchukua pointi tatu.
Hiyo ni historia, ni mambo ya mwaka jana. Najua mpira hauishi na mambo ya mwaka jana au sijui hapana. Tunazidi kuandaa kwa sababu hata leo kikosi cha Yanga kipo sio ndio kipo leo, na hata si pia timu imebadilika. Kwa hiyo tunatarajia kupambana kutokana na uwezo ambao uliopo. Kwa hiyo tukisubiri baraka za Mungu wala chenye Mungu atatoa kwa upande wetu. Kwa hiyo tuko tayari kushukuru.
Tunawaahidi matokeo mazuri, Mungu akituwezesha. Matokeo mazuri ndio ambayo tunaenda tukitegemea, lakini kwenye mpira pako matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kugawa, lakini tunaenda tukitegemea matokeo mazuri.
Hayo yakiwa ni kwa upande wa kambi ya Mbao FC pamoja na Yanga, lakini ligi hiyo itaendelea tena siku ya Jumapili, yani kesho, ambapo Mbao FC itacheza na Yanga katika mchezo mgumu utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, na Njombe Mji itacheza na Singida United kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Hayo yakiwa ni ya ligi kuu, lakini raundi ya 12 itamalizika siku ya Jumatatu kwa Mbeya City kuwakaribisha Kagera Sugar na Mwadui FC kupepetana na Ruvu Shooting, hiyo ikiwa ni mfululizo wa michezo ya ligi kuu VPL. Kwa sasa twende mapumziko. Twende kidogo hapo Misri ambapo klabu ya Atletico Madrid ya Hispania ipo nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Ahly ya nchini humo utakaochezwa saa 4 usiku huu katika dimba la Borg El Arab ambao upo katika mji wa Alexandria. Taarifa zaidi kutoka hapa studio.
Miamba hao waliwasili jana kwa ajili ya mchezo huo uliobatizwa jina la Amani dhidi ya Ugaidi na ambao ni maalum kwa ajili ya kusaidia familia za wahanga wa mashambulizi ya Novemba 24 nchini Misri. Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone amepewa hadhi ya kuwa farao wa kizazi kipya baada ya kutengenezewa sanamu lake kama kumbukumbu. Tayari tiketi za kushuhudia mechi hiyo zimekwisha na dimba la Borg El Arab, yaani mnara wa Waarabu lenye uwezo wa kuchukua watazamaji 86,000 likiwa tayari sasa kusubiri muda ufike. Hii ni mara ya pili kwa Atletico kufika barani Afrika baada ya ziara yao ya kwanza ya 2011 walipocheza na Zamalek. Licha ya kwamba mchezo huu ni wa kwao wenyewe, lakini Al Ahly wameamua kushirikiana na vilabu kadhaa vya nchini humo na Mashariki ya Kati kwa kualika baadhi ya nyota wao. Awali walialikwa wachezaji sita kutoka mataifa ya Kiarabu akiwemo Fahad Al-Muwallad wa Saudi Arabia, Ahmed Khalil, Omar Abdulrahman na Ismail Matar wa Falme za Kiarabu, pamoja na Said Dia na Ismail Abdel Latif wa Bahrain. Pia Al Ahly ilimwalika nahodha wa klabu ya Al Ahly ya Saudi Arabia, Taisir Al Jassim, kushiriki mchezo huo, lakini hata hivyo nyota huyo wa miaka 33 ni majeruhi, hivyo ataukosa mchezo huo. Nyota wengine walioalikwa ni Hossam Ghali na Mahmoud Kahraba wanaochezea klabu za Saudi Arabia za Al Nasri na Al Ittihad mtawalia. Katika hatua ya kutia moyo zaidi, wachezaji wawili kutoka kwa wapinzani wao wakuu Zamalek nao wamealikwa, lakini hawajatajwa majina yao. Na mwisho ni wachezaji wawili kutoka klabu za Ismailia na NP, Hosni Abdirabo na Salah Hussein mtawalia.
Maelfu ya watu kwenye mitaa ya mji mkuu wa nchi ya Liberia, Monrovia, wamekesha wakisherehekea ushindi wa kiti cha urais wa nyota wa zamani wa soka George Oppong Weah. Mwanasiasa huyo mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, Ulaya na dunia mwaka 1995 ameshinda uchaguzi wa marudio wa Disemba 26 mwaka huu kwa kupata kura 61.5 katika uchaguzi huo. Tupate taarifa zaidi.
Punde tu baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza Weah Kuwa mshindi. Mashabiki wake kuanzia makao makuu ya chama chao walilipuka kwa shangwe zilizoendelea usiku kucha. Weah anatarajia kuanza kazi yake mwezi Januari mwakani. Liberia ni nchi iliyoanzishwa na watumwa walioachiwa huru nchini Marekani, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 70 inashuhudia mabadilishano ya madaraka kidemokrasia, ambapo mwanamke wa kwanza barani Afrika kuwa rais wa nchi Ellen Johnson Sirleaf anamaliza muda wake na kumpisha George Weah. George Weah mwenye umri wa miaka 51 aliingia kwenye siasa baada ya kustaafu soka mwaka 2002. Mwaka 2005 aligombea urais lakini kura hazikutosha. Mwaka 2005 aligombea urais lakini alishindwa na Sirleaf, na mwaka 2014 alichaguliwa kuwa seneta wa kaunti ya Montserrado.
Nikumbushe kwamba kesho kutakuwa na ile kukesha kuelekea katika mwaka mpya. Kwa hiyo mmoja wa wasanii wameshawasili kutoka hapa nchini tayari kabisa kwa kuchekesha hiyo kesho katika masuala ya vichekesho ambayo tutapata katika kuelekea nini ambacho kinafahamika. Na ikumbuke kwamba kiingilio ni shilingi 20,000, shilingi 50,000 na shilingi 100,000. Lakini kwa ujio wa msanii huyu ambaye ndo amewasili, tupate taarifa yake zaidi.
Kwa mujibu wa Kimaro, wameamua kuandaa tamasha hilo maarufu kama Wasakatonge Comedy Gala, ikiwa ni moja ya njia ya kuwajumuisha Watanzania kwa kumaliza mwaka na kuukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2018 kwa pamoja. Kutakuwa na wachekeshaji kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kenya na Nigeria, huku wengine wakitokea hapa hapa nchini Tanzania.
Tukio hili lipo, linafanyika na mipango yote imekamilika kwa karibu 100%. Tulikuwa tunategemea kupokea wasanii kutoka katika mataifa ya jirani hapa Kenya, lakini pia kutoka Nigeria. Kutoka Kenya tulikuwa tunategemea kumpokea Herman Gakobo Kago ama maarufu kama Profesa Hamo ambaye tayari ameshafika Dar es Salaam, na baadaye kidogo jioni ya leo tutampokea Fahamu Kabindo maarufu kama Kokoro ambaye anatokea Mombasa. Hakuweza kuja na wenzake kutokana na tatizo la ndege ya kutoka Mombasa ambayo imeahirisha safari. Na saa 9 usiku tutampokea Basket Mouth au Bright Okpacha ambaye anatokea Nigeria. Kwa hivyo wasanii wote na wale wa Dar es Salaam kina Aslay tayari tumekwisha zungumza nao, mikataba imeshakwisha kamilika na wako tayari kwa ajili ya kuperform. Kina MC Pilipili, Dogo Pepe, Speedoch Band ambao pia watatumbuiza katika tamasha hilo, wote wapo katika hali nzuri. Lengo na madhumuni ni kwamba tunataka tufurahi kwa pamoja, tuvuke kwa pamoja mwaka 2017 kwenda mwaka 2010, lakini pia tuhesabu tarehe pamoja na tukiwa tunafurahia mafanikio ya Azam kuweza kuwa super brand. Tunasema hii ni nafasi adhimu sana kwa Watanzania.
Lakini pia tumezungumza na mmoja wa wachekeshaji ambaye ni Profesa Hamo, ambapo amesema alivyojiandaa katika kuwapatia Watanzania burudani.
Ujinga yote nitaona leo na kesho. Hiyo ndio nitasema. So kujeni tujichekelee. That is my job. My job is to make fun of what I see. Kucheka yale mambo nayaona, labda mnaonaga ni ya kawaida. Ndio hayo tutaongelea kesho.
Tamasha la Wasakatonge Comedy Gala litafanyika Disemba 31 ya mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Nikujuze tu hivi sasa mchezo, mashindano ya Mapinduzi yanaendelea na sasa hivi kuna mchezo unachezwa kati ya Taifa ya Ng'ombe wanacheza na Mlandege, na kama unaweza kushuhudia hadi kufikia dakika 32 mambo ni suluhu bin suluhu.
Masudi Kombo.
Na mashindano haya tu ni kwamba nikuambie tu mara baada ya VPL kumalizika siku ya Jumatatu, timu za Simba, Azam tayari washawasili pale Zanzibar na Yanga zitakuwepo katika mashindano haya. Tupate kidogo tu kuhusiana na mchezo huu kati ya Taifa ya Ng'ombe na Mlandege.
Huyo ni Meta Viblo Aping. Ili jina sio la Zanzibar.
Huyu ni Mkongoman, lakini wako wawili katika hii timu ya Taifa ya Ng'ombe pamoja na Baraka Ushindi. Wote ni Wakongoman ambao walikuwepo alafu wakaondoka, wamerudi tena sasa hivi nadhani katika hili dirisha.
Tia mchezo huo kupitia Azam Sports 2 utaweza kufahamu hadi dakika 90 matokeo yake. Tuendelee ambapo kikosi cha timu ya Azam FC kimewasili visiwani Zanzibar kutetea ubingwa wake wa Kombe la Mapinduzi baada ya michuano hiyo Kuzinduliwa rasmi katika uwanja wa Amani mjini Unguja hapo jana. Kikosi hicho kimewasili majira ya saa 8:30 mchana kikiwa na wachezaji wake wote, ambapo hapo jana kiliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Stand United ya Shinyanga katika mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Timu ya Azam FC inatarajiwa kutupa turufu yake ya kwanza hapo kesho kwa kukipiga na timu ya Mwenge majira ya saa 10 jioni katika dimba la Amani.
Hii ni kitu kizuri kuanza mashindano kwa ushindi. Kwa hiyo naamini mwalimu analijua hilo na sisi wachezaji tunalijua hilo. Kwa hiyo kulijua peke yake hakutoshi. Kwa hiyo inabidi tuende tukafanye kazi uwanjani tuweze kupata ushindi na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Tumekuja na kikosi kamili, wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Azam Football Club wapo hapa Zanzibar, wamefika, na tunafahamu kwamba kundi letu ni gumu la timu za Simba, URA na sisi wenyewe na timu za hapa Zanzibar zote zina uwezo, lakini tunasema kwa maandalizi ambayo tumeyapata na mwalimu alivyoiandaa timu, ni matumaini yetu kwamba tunakuja kupambana na kutetea ubingwa wetu kwa mara nyingine tena, na vile vile kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Azam Football Club kwa hapa Zanzibar na Tanzania nzima kwamba timu yetu iko vizuri. Umesikia matokeo ya jana, tumeshinda dhidi ya Stand katika ligi kuu Tanzania bara mabao 3-0. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa marekebisho ambayo mwalimu ameyafanya katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni matumaini yetu kile ambacho tumejifundisha katika kipindi kifupi ambacho kimepita wakati ligi imesimama, tutakuja tukionyesha hapa wachezaji kama Shabani Idi Kirunda ambaye muda mrefu hajaonekana, ataonekana hapa rasmi. Of course juzi aliingia, na jana aliingia mchezo jana alicheza kiasi, lakini hapa utamuona zaidi.
Namba sio ni Jafari Hidi, ikiwa ni kuwasili kwa Azam FC hapo Zanzibar tayari kabisa kwa ajili ya mchuano huo hapo kesho. Timu ya Mgambo JKT imetoka sare ya bila kufungana, yani suluhu bin suluhu dhidi ya Africa Lyon katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na mpaka kipindi hicho kinakamilika, Mgambo Shooting 0 African Lyon 0. Kipindi cha pili timu zote mbili zilifanya mabadiliko, lakini mabadiliko hayo hayakuzaa matunda na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika Mgambo Shooting 0 African Lyon 0. Baada ya mchezo huo nikazungumza na makocha wa pande zote mbili.
Kiufupi mchezo wetu leo ulikuwa ni mgumu sababu kila timu ilikuwa inahitaji matokeo kutokana na mazingira ambayo nafasi ambayo timu ipo. Kwa hiyo ndio maana mchezo kutoka unaanza mpaka mwisho ulikuwa mgumu sana. Si kama tumeshindwa kufurukuta sababu wao wapo nyumbani wanahitaji matokeo zaidi na sisi tumepata pointi. Kwa hiyo bado wao wapo chini, sisi tupo juu yao. Kwa hiyo bado sisi tuna advantage ingaje tulihitaji tatu ili tukae pazuri zaidi. Mashabiki wangu wasikate tamaa sababu bado kuna mechi 4 na tunarudi nyumbani, hatuna mechi nyingine ya kutoka. Kwa hiyo palipokosewa leo tunaamini tutarekebisha, hamna shida. Tutafikia malengo ya timu ambayo imejiwekea.
Wamejitahidi, wamecheza, wametengeneza nafasi, lakini bado kwenye sehemu ya kuscore. Kwa hiyo tumegharimu kidogo kwa sababu hatujapata goli na pointi tatu hatujazipata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi moja, sio haba katika kundi letu. Nafasi mimi bado ninayo kwa sababu nimemsimamisha mtu ambaye ni wa pili, ana pointi 18 sasa hivi na mimi na pointi 12, bado nina michezo minne. Kwa hiyo katika michezo minne yote inaweza katokea. Kwa hiyo niko katika vita bado ninapambana mpaka tone la mwisho.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tanga ya Shedafa tunahitimisha kwa siku ya leo mshike mshike viwanjani. Nikutakie tu siku njema wakati huu, wakati ukijiandaa kukaribisha mwaka mpya. Nikukumbushe tu kwamba kesho kuna Wasakatonge, kwa hiyo usisite kufuatilia channel za Azam ili uweze kushuhudia nini ambacho kinatokea, na hasa hasa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 za usiku huko unaweza ukakaa katika runinga yako na ukafurahi nini ambacho kinatokea. Alamsik.